Kwani wewe uelewe? Wewe uelewi kwamba mimi nataka nini au sitaki nini? Eh? Nakuuliza. Kwani wewe uelewi? Wale wa mboga mboga. Mboga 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 jamani, mboga hizo zinapita. Wale wa mboga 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 mboga. Mchicha huo jamani unapita, mchicha huo jamani. Wale wa mboga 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 jamani, mboga hizo. Mboga zinapita jamani. Wale wa mboga mboga. Tembele hilo linapita jamani, tembele hilo linapita jamani. Wale wa mboga mboga. Wale wa mboga mboga.
Davi, bora leo nimekuona. Na rafiki yako fulani hivi. Mnene mnene hivi.
Amina,
Huyo huyo. Yaani ananisumbua. Kama jana usiku alinipigia simu jana. Alinipigia simu. Ambayo nani mimi Amina. Sikuelewa anataka nini kwangu tena kwa kweli.
kwani wewe unashindwa kujiongeza? Wewe si mwanaume? Labda nakupenda.
Sidhani. Lakini mimi ananisumbua. Yaani mpaka muda mwingine nataka nimtukane.
Usimtukane, huenda usishangae ndugu yangu. Mali imejileta yenyewe, dodo ilo chini ya muembe.
Davi, sio kwa mimi sina mtu mwingine ambaye ninampenda. Wewe unajua hiyo.
Kwani watu wangapi wana watu wao na bado wana watu wengine huko pembeni? Wewe unashindwa kuwa na mtu. Hem, jiongeze bana, wewe si mwanaume.
Sasa hivi mawazo mengi dada. Mawazo ni mengi. Naogopa.
Mimi ndugu yangu nakupenda sana unajua kakaangu. Sio kama sitaki nikukose. Akutaka nakupenda lakini wewe unajua bana, wewe ni mwanaume, wanaume mnajua vitu vyenu.
Mtu anipigia simu kila siku usiku saa 4 anapiga simu asubuhi. Simpendi. Sitaki. Yaani ni mblock.
Ah, usimblock.
Kwa nini?
Usimblock. Mwanamke waga habloki hata siku moja. Cha kufanya wewe namba yake iweke, ila ikifika usiku wifi yangu asije akaona, mwambie asikutafute. Ila muda wote huo mwambie wewe muache tu, hata usiblock, haina shida ya kublock. Achana naye.
Nitamwacha hivyo mpaka pia atajua mwenyewe. Lakini akinisumbua sana nitamblock.
Usimblock mimi.
Sitaki, yaani sitaki usumbufu wake.
Mboga mboga. Mboga mboga.
Nitamblock.
Wale wa mchicha, tembele, mboga mboga. Wale wa mboga mboga.
Kumbe wewe unakuja hadi huku?
Ndio dada yangu. Si unajua tena haya maisha. Tunapambana, tunaenda huko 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 ili kutafuta tu riziki dada yangu.
Unapambana sana, unatembea umbali mrefu eh?
Wewe acha tu.
Unapambana sana. Hongera.
Asante.
Nilivyokuona nikakumbuka deni lako. Lakini leo sina hela. Unaweza ukaja kesho nitakupa hela yako.
Dada yangu. Si unajua kwamba hiyo pesa ndio mitaji yetu rafiki yangu. Maanake bila hiyo hela utashangaa mimi nakaa tu. Sina hela ya kula, hela ya nini? Na kuomba, naomba ujitahidi hiyo pesa.
Usijali dadangu.
Naomba ujitahidi.
Usijali, usijali dadangu. Mimi nakupa hela yako. Hela nilikuwa nayo, lakini sasa imetokea nimepata shida, nikawa nimetoa muda sio mrefu, nimempa mtu kaondoka nayo. Kwa hiyo nikasema kwa sababu mtu kaondoka nayo na mimi nitapata nyingine jioni hii. Alafu kesho ukija mimi nakupa hela yako. Sio na shaka dadangu, hamna shida kabisa. Yaani mimi siwezi kukufanyia hivyo, nitakupa pesa yako, sawa?
Sawa dada yangu, nitafurahi kwa uaminifu wako.
Usijali, ondoa shaka. Mimi lazima pesa yako nitakupatia, siwezi kudhulumu pesa yako.
Haya. Haya dada yangu, nakupenda.
Haya dada, asante.
Haya, nashukuru.
Haya, asante kwa uvumilivu wako.
Haya. Haya, wale wa mboga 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 jamani, mboga hizo zinapita. Haya, wale wa mboga mboga, mchicha, tembele hizo zinapita jamani. Haya, wale wa mboga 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 mboga. Wale wa mboga jamani, mboga zinapita hizo, mboga zinapita hizo. Zinapita jamani hizo mboga. Haya, wale wa spinach, tembele hizo jamani zinapita. Wale wa mboga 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 mboga. Wale wa
Bei gani mboga dada?
500 500.
500 kweli?
Ndio.
Hebu naomba matembele hapo. Lete kwanza moja. Mazuri kweli haya.
Ndio kakaangu, ni mazuri sana haya matembele. Tena ya leo leo.
Maana si wengine masela ujue, hatuwezi kuchagua mboga.
Siwezi kukudanganya kakaangu.
Namba lingine. Subiri mara moja. Una lingine?
Limebaki tena hilo hilo moja.
Kwa hiyo ina maana itakuwa bei gani?
Kikweli rafiki yangu siko sawa kabisa, hata kiakili siko sawa. Yaani yule mwanamke ametawala kabisa kwenye moyo wangu, nashindwa hata nifanye nini. Kikweli yule mwanamke mimi nampenda sana na siwezi nikazuia hisia zangu kwake.
Kaka, nisikilize nikwambie ndugu yangu. Mapenzi siku hizi sio ya kulialia. Ukipata nafasi moja tu ndugu yangu, piga tembea. Au sio bwana? Piga tembea, yani piga tembea kweli.
Lakini rafiki yangu, unachokisema si sawa. Kusema kwamba nitembee na mwanamke si mara moja alafu nikishaonana naye kwamba mimi nipite kule, siwezi. Na mimi huruka yangu haiko kabisa hivyo. Nahitaji mwanamke ambaye anayejielewa na kujitambua katika akili yake. Mwanamke sahihi ni mwanamke ambaye anaelewa anafanya nini. Yule mwanamke ambaye anajitambua, sio kama wanawake wa sasa hivi. So tukisema kuanzia sasa hivi watu wa 2000 wale watoto wale wengi wao hawako sawa.
Alafu hiyo misamiati yako kila siku mimi nimeichoka. Na siku nyingine ukija ukiniambia mambo yako ndugu yangu, tutagombana. Unaelewa? Tutagombana. Kwa sasa hivi hapa na mambo yangu sasa hivi. Naenda kubeti midai. Sasa ndugu yangu, tutaonana baadaye. Na ndoka zangu mimi.
Sawa, si unahitaji kubeti? Nenda kabeti, na ukienda kufanikisha basi tuletee na sisi tu kidogo tugawane. Ila mimi nakwambia ukweli, sio kafikiria kwamba wewe mimi nimekuchana vibaya, lakini kiukweli kabisa yule mwanamke mimi nampenda sana. Okay.
Shida yako nini? Eh? Au unataka mboga mboga?
Eva, mimi shida yangu sio mboga. Japo kunisikiliza na mimi hata kidogo. Kila siku unakuwa ni mkali mkali mkali. Nisikilize na mimi hata kidogo japo, yani hata punje. Eva, mimi wimbo wangu kila siku umekuwa ni ule ule kuhusu nakwambia kuhusu mimi nakupenda. Nisikilize na mimi basi Eva.
Kwani wewe uelewe? Wewe uelewi kwamba mimi nataka nini au sitaki nini? Eh? Nakuuliza. Kwani wewe uelewi? Hivi wewe kwa akili zako ulivyokuwa timamu, mimi nakuwezaje kukupeleka kwa babangu hivi? Mwanaume unasuka?
Mwanaume unavaa hivi kweli nikupeleka mimi kwa babangu kweli?
Eva, unachokisema huko sawa, lakini nikikwambia ukweli, kumjaji mtu mwonekano si bali kumhukumu kwenye moyo wake. Moyo ndo kitu ambao ndo unaozungumza ndani yake. Mimi sawa nimesuka, unaweza ukanifikiria vile unavyonifikiria wewe, lakini si ndivyo mimi ninavyoniona wewe. Eva, mimi nakupenda sana kiukweli, yaani siwezi nikaficha hisia zangu kwako. Kiukweli mimi nakupenda sana, japo naomba na mimi wewe unanisikiliza, sio kila siku kuwa mkali kwangu.
Sikiza nikwambie kitu. Saizi hapa nimevurugwa na usinivuruge. Kwanza hapo umenisimamisha kwenye biashara yangu. Hii unajua ndo kila kitu kwangu. Alafu umenisimamisha, unataka unaanza kuongea hizo mada zako hizo unazoziongea wewe. Wewe unajua mimi pesa naipata wapi hapa? Unanichelewesha na unanipotezea muda. Ukitaka kuongea huo upuuzi wako unaouongea sasa hivi, nitafute kwa muda wako. Na ukinitafuta kwa taarifa yako, uje ukiwa smart. Kuanzia kichwani mpaka miguuni. Usinijie hivyo ulivyonijia. Sijui umenielewa? Umenielewa eh? Ndio hivyo. Achana na mimi. Shoga yangu, nimechoka mwenzio.
Ehe, umechoka na nini mwenzetu?
Mwenzangu, biashara sasa hivi imekuwa ngumu sana. Kuna watu ambao wamenikopa biashara yangu hata wanilipi. Kuna wengine wananiita vizuri kuchukua mboga, lakini wanakimbilia ndani hawatoi hela. Yaani hata sielewi hapa nilipo.
Unajua nini? Wewe hao unacheka nao. Yaani wewe unacheka nao. Alafu sasa nikwambie, ningekopo mimi. Yaani mtaa mzima wanajua ningekopo mimi, kengele mimi. Shapelekwa Segerea. Hawajakupa stori zangu. Mimi ningekuwa nishapelekwa Segerea. Maana mimi mwenzako michezo sheria mkononi. Naruka na nyembe.
Shoga yangu, huna hata huruma. Muogope Mungu bwana.
Kuna kumwogopa Mungu kwenye swala la hela. Aya, hawa na unaosema oh, huruma, huruma ashakuonea huruma. Unabeba beseni lako kuanzia asubuhi, watoto hujawapikia chai, wadogo zako sijui wewe. Huruma leba tu.
Mwenzangu, hapa nichukue beseni langu niende tena huko kuhangaika kutafuta mboga.
Alafu sikia, hiyo kazi ya kudai hao watu wa marejesho ya mboga niachie mimi. Yaani wewe fanya tu kama umeniajiri. Maana mimi mchezo wa kuwadai hao watu wanaojifanya wenyewe ndio wadai wasugu na uwezo na umudu.
Shoga yangu, mimi mwenzio kwa hayo mambo yako hayo yamenishinda. Mwenzio sitaki hata kwenda kuuzia jela. Acha tu niondoke mwenzangu.
Kwaheri. Kwaheri shoga yangu, tutaonana.
Ah, bye. Huyu naye yaani anaogopa kwenda jela kuliko hata ukimwi. Sasa jela kitu gani? Yaani jela ndo nataka mimi naogopa kwenda Segerea, naogopa kwenda wapi? Huyo ya kukaza jela sijui namba gani atapewa maskini ya Mungu. Maana 77 tofauti hata tuchekelei mambo hayo.
Vipi dadangu, mbona kama umenuna?
Wewe kununa au kutokununa mimi kuna kuhusu nini?
Hamna, kwa nimekusimamisha, mimi nikajua kidogo utakuwa katika hali fulani au hujapendezwa nilivyokusimamisha.
Haya, niambie, ulichonisimamishia uniambie hapa nikisikiliza.
Warembo wagi hivyo bwana.
Wanakuwaje? Hebu niambie bwana, unanichelewesha mimi.
Kwanza nikakukatisha kidogo. Unaitwa nani?
Wewe jina langu kushalifahamu alafu.
Hamna dada, mimi natokea kuolewa ndio maana nakwambia hivyo.
Wewe bwana, wewe naitwa Hamisi.
Eh?
Naitwa Hamisi.
Hamisi?
Eh.
Hamisi mwana Hamisi.
Eh, Hamisi, unachoshangaa kitu gani? Naitwa Hamisi, hebu ongea unachotaka kuniambia bwana.
Mimi si nimekwambia imetokea kukuolewa. Au mimi sifanani na wanaume ambao unaotamani kuwa nao?
Wewe umelisikia neno uliloongea au umelitamka hujalisikia?
Nipo serious, mimi nakupenda, nimetokea kukuolewa sana.
Uwe serious, uwe no way no nini, hebu usinisumbue.
Ehe. Wapi? Habari yako dada? Asante rafiki yangu, ule mzigo wako niliupokea.
Kama nilivyokuambia, sicheleweshagi mzigo.
Samahani lakini dada yangu, naomba niachie mara moja.
Usijali.
Kaka, ehe, vipi hela yangu? Maana siku ile ulijifanya mjanja, ukajifungia mlango bila kunipa pesa yangu. Leo hii nataka hela yangu.
Lakini si nilikwambia nitakupa.
Unasemaje wewe?
Nilikwambia nitakupa hela yako. Si nilikuita ndani pia uje uchukue pesa yako.
Wewe mimi na wewe tulifanyia biashara ndani?
Lakini sasa mbona unanizalisha barabarani hivi?
Hey, kaka samahani, mbona mimi ulinizalisha pale nje kwako?
Lakini sio barabarani kama hivi.
We, leo nataka hela yangu.
Si nilikwambia nitakupa.
Unasemaje wewe? Eh?
Nitakupa hela yako.
Utanipa lini? Saa ngapi? Leo hii leo nataka pesa yangu.
Utakuja tena nyumbani kuchukua. Hapa sina pesa.
Unasemaje? Nitakupiga kibao mimi wewe.
Kibao?
Unanijua mimi wewe? Nitakuwasha kibao mimi. Alafu siku nyingine usinizoee. Ukiniona mimi nipitie mbali. Nitakapokukuta popote pale utatoa pesa yangu. Pumbavu.
Hosana bukole, haleluya, hosana. Hosana bukole, haleluya, hosana. Hosana ni mambo, haleluya, hosana. Hosana ni mambo, haleluya, hosana. Hosana maombi, haleluya, hosana. Yelele, haleluya, hosana. Navanda kinanga.
Shevani, mambo.
Hivyo hivi nikwambie mara ngapi? Kila siku mimi nakuonya, nakwambia sitaki unifuatilie. Mimi nishakwambia mimi sikupenda, sikuhitaji katika maisha yangu. Mwe mnaelewa bana.
Nimekusalimia, mbona una nimekwambia mambo, nijibu, unaanza kuongea vitu vingine vya tofauti. Nijibu kuna salamu yangu.
Si umetaka salamu? Aya poa. Sema shida yako.
Mbona una hasira? Kwani kuna shida na mimi? Anyway, naomba muda wako kama hutojali. Nahitaji kuzungumza na wewe Shevani. Please, naomba unisikilize.
Eti kwa sijui ni so kwanza hebu sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Cha kwanza, hapo ulipofika tayari nishakupatia nafasi. Inatosha.
Hautoshi. Naomba japo dakika 2 tu nizungumze na wewe. Nahitaji kuongea na wewe.
Ongea na kusikiliza.
Kila siku unanikwepa. Kila siku unakuwa mkali au mimi sikufai. Siendani na wale ambao unawahitaji. Cool down.
Sitaki unishike. Hivyo mwanamke unajielewa? Mimi nasema mara ngapi kusema kwamba sikuhitaji katika maisha yangu na sikupendi. Alafu sasa sikiliza. Na siku nyingine ukija kurudia ujinga ujinga wako, utaniona mimi mbaya. Cha kwanza sitaki mazoea mimi na wewe. Fanya yako na mimi nifanye yangu. Achana na mimi.
Hosana bukole, haleluya, hosana. Hosana bukole, haleluya, hosana.
Daeva, karibu. Siku nyingi sijakuona. Ulikuwa wapi?
Asante.
Upo siku nyingi sijakuona. Nimemisi mboga zako, matembele yako yalivyo matamu matamu matamu. Nimehamisi. Wiki ya pili sasa hivi sijakuona. Yaani sikuoni, kila siku nasikia mboga, mboga mtu. Sikuoni rafiki yangu. Kwa nini na mimi mboga zako nazipenda zilivyokuwa tamu jamani? Una shida gani Daeva siku hizi? Mboga zako nzuri tamu tamu, mimi ni kwa nini uleti mboga zako nimezimisi sana? Ulikuwa wapi siku zote rafiki yangu?
Shoga yangu, sasa hivi nimeacha kutembeza mboga mboga kwa sababu mtaji wangu umefilisika. Watu wakati natembeza mboga mboga, kuna watu wengi walikuwa wananikopa, wengine wananiomba mboga wanakimbia nazo ndani, hawanilipi hela zangu. Kwa mwisho wa siku, si unajua ile biashara nikaanguka msingi. Kwa hapa nilipo unaponiona sina hata hela, hata kusema niinuke kwenye msingi sina, ndio maana hunioni.
Pole sana rafiki yangu. Lakini mtaji kuanguka sio kwamba na wewe uanguke kufanya biashara yako. Unaona mimi? Unaona mimi hapa rafiki yako. Mimi mwenyewe nilianza hivyo hivyo, nilifanya biashara nikafanya mara ya kwanza nikaanguka, nikafanya ya pili nikaanguka. Usinione hapa nimeanguka zaidi ya mara 3, lakini nikasimama, nikatafuta mtaji nikafanya. Kwa hiyo usichoke rafiki yangu. Tafuta mtaji, fanya, tafuta msingi, fanya, sijui umeanguka, nenda fanya, yani usichoke. Tafuta biashara nyingine kama umeona ya mboga mboga haiwezi kufanya. Tafuta biashara nyingine, fanya. Nenda sehemu, kopa pesa kama unakopa, upate mtaji ufanye. Usikate tamaa. Watu wakate tamaa, Daeva. Nasikia? Tafuta mtaji ufanye biashara. Acha kuna nini nani unakatakata tamaa za nini? Fanya biashara nyingine. Wewe ni mwanamke, mwanamke siku hizi tunafanya biashara bana. Sio kama zamani kutegemea wanaume. Si unajua?
Asante rafiki yangu kwa ushauri, asante kwa ushauri wako mzuri, lakini hapa nilipo sina mtaji. Hata wewe ulikopo unaanguka unasimama, lakini ulikuwa na chochote kitu Ambacho kilikuwa kinakusupport wewe kusimama. Mimi hapa nilipo sina hata mia ya kusimamia tena. Rafiki yangu, nilikuwa nakuomba kama unakaa akiba kako, naomba unikopeshe.
Nimeguswa na kitu chako Daeva. Na sio kwamba nina pesa nyingi. Hicho kidogo ambacho niko nacho nitakusaidia. Nitakupatia pesa hiyo, utafute msingi ufanye, kama ni mboga mboga uendeleze, kama msingi mwingine utafute ufanye, rafiki yangu. Lakini pesa hiyo sina mkononi hapa, ninayo kwenye simu. Namba yako si ni ile ile? Nakumbuka kuna siku nilikutumia pesa kwenye Airtel Money, si ndio? Ni Airtel, basi nitakutumia. Wala sio sina shaka. Nakupa pesa, fanya mtaji. Fanya biashara yako, utakuwa na utasimama. Alafu kuna siku utakuja uniambie, kweli Davi uliniambia. Kwa nini ukafanya?
Asante sana rafiki yangu, huo ndio urafiki. Asante kwa kunipenda.
Usijali, karibu.
Mamangu, muda huu acha niwahi, si unajua tena. Kumbe Davi ulikuwa unafua?
Nilikuwa nafua.
Nikusaidie hata kidogo rafiki yangu.
Nitafua mimi mwenyewe, usijali, hamna shida.
Haya rafiki yangu.
Ah, karibu tena.
Hosana bukole, haleluya, Hosana. Hosana bukole, haleluya, Hosana. Hosana ne mambo, haleluya, Hosana. Hosana ne mambo, haleluya, Hosana. Hosana.
We sister. We mdada. We mdada. Poa basi basi basi.
We kaka, naomba usimame hapo. We kaka, unakumbuka mara ya mwisho nilikwambiaje? Popote pale tutakapoonana utanipa hela yangu.
Lakini dada, mimi na tushamalizana.
Unasemaje?
Suluhishani piga kibao.
Kwenye kibao nataka leo hela yangu.
We sister vipi?
Na bado. Tena hii? He, na bado. Hoja imeisha. Hijaisha hii baba. Hii. He, wewe ulikuwa unategemea nini? Ulikuwa unategemea nini nakwambia? Hii bado na utajua.
Shevani, sasa nimekuona rafiki yangu. Nilikuwa na shida. Kuna matatizo yametokea huko nyumbani. Kwa nilikuwa nakuomba unisaidie kunikalia hapo dukani kwangu mara moja.
Mbona sielewi? Alafu kingine nakuona kabisa huko sawa. Sijajua kitu gani kimekukuta. Alafu umeanza kufanya lini biashara huko?
Shevani, wewe acha tu. Nitakuja kukueleza siku nyingine. Kwa sasa hivi tukisema tuendelee kuongea hapa, kuna matatizo makubwa yametokea huko.
Sawa, lakini tunajua mimi mara nyingi kila siku wimbo wangu ni ule ule, jinsi gani ninavyokuambia kwamba mimi nakupenda. Lakini mimi naomba basi upate kuniambia jibu langu leo leo. Kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikikufuatilia na kukuulizia kwamba kwa hiyo utanikubalia, si ndio?
Kakaangu, nakuomba, nakuomba, nakuomba. Lile swala lako nikishatoka huko tutakuja kuliongea. Nakuomba kwa hilo, naomba unisaidie tu.
Sawa. Lakini unaniangalia mimi hata upande wapi? Basi twende niende kaangalie.
Sawa, asante kakaangu.
Wapi?
Ni hapo tu.
Sawa, twende.
Hosana bukole, haleluya, hosana. Hosana bukole, haleluya, hosana. Hosana ne mambo.
Dada, dada, dada.
Mdogo wangu.
Kumewaka moto nyumbani. Twende, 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 unachelewa nini?
Kakaangu, naomba unisaidie hapo, nishikie hapo. Hayo hapo machungwa nini hapo, nisaidie kakaangu.
Mke wangu, wahi kidogo. Vipi?
Vipisi vya sigara, bangi, biashara.
Na shida?
Shida ni hiyo. Huyu ni nani?
Simjui mke wangu.
Huyu ni nani? Nakuuliza, huyu ni nani? Humjui? Humjui. Kwa hiyo unataka kuniona mimi mtoto, si ndio? Unataka kuniona mimi chizi, sina akili. Tena nakwambia, kaa vizuri na mimi. Mimi ni taila, nitakuvuruga sasa hivi. Sasa hivi usinichekee, nitakuvuruga sasa hivi. Yaani nitakutimbanga wewe. Umesikia? Huyu nani? Huyu ni nani?
Mke wangu anazungumzika yake.
Eti anazungumzika. Ulishe kuona wapi akakaa chini akazungumzika? Kwa herufi gani? Unaanzaje? Yazungumze. Yazungumze na mimi hapa, yazungumze leo. Ulinitoa kwetu kunitoa kwenye mti. Umesikia eh? Alafu usinione mimi chizi. Ninavyobilingika pale kitandani kukulizisha wewe, afu wewe unaenda kuvitafuta vya nje. Si unaniona mimi bwege? Unaniona mimi chizi? Na kuuliza unaniona wewe chizi? Naongea unijibu eti. Sina kuuliza.
Mke wangu.
Toba ilani. Mama. Mama.
Hosana bukole, haleluya, hosana. Hosana bukole, haleluya, hosana. Hosana ne mambo, haleluya, hosana. Hosana ne mambo, haleluya, hosana. Hosana maombi, haleluya, hosana. Lelele, haleluya, hosana. Navanda kinangaye, asambi mbele ngayo, alobi nangaye, zama.
Uy. Hata ndawa zenyewe sioni kama mtu. Siku Hizi maiti zinajisafirisha? Ah, toba ilahi. Au mchezo. Kwani maiti siku hizi zinajisafirisha? Huyu kafanya mchezo. Huyu kakimbia. Sasa huyu anijui kama mimi ndo Beri. Kama mimi ndo kengele mtaa mzima wananijua kudadeki. Huyu ndampa judo leo akirudi huyu. Lakini ndampa. Hey, anijui. Subiri. Majirani nasemaje? Akirudi hapa namcholea. Akirudi. Sijui amekufa. Sijui anaondokaje jamani.
Ah, mtoto huyo. Vipi? Wife.
Vipi? Vipisi vya sigara, bangi, biashara. Kwa hiyo umeondoka jua linachoma kabisa la utosi. Unanijia sasa hivi jua limeenda kulala, si ndio hivyo? Anakukosha eh? Anakupa nisivyokuwa navyo eh? Eti kashalikava nafasi yangu. Wewe wewe wewe, usije ukanifanya nikaenda kuiba mizungu ya kigeni nisipopajua. Umesikia? Nitakutia ngumi moja ufe ufufukie Madina. Maana naona sasa hivi michezo ya judo bado sijakukalia vizuri. Ulienda wapi?
Yangu naongea sana. Wewe tuzungumze aishi.
Uzungumze na nani? Uzungumze na nani kwa kipi? Uzungumze na nani kwa kipi? Mtu unamwita mkeo, unamtumia message eti nakupenda sana mke wangu. Oh, sijui wewe. Wewe. Takufundisha somo. Yaani leo ndakopo ngariba. Leo nataka nikuoneshe michezo, sababu hujawahi kucheza michezo. Nataka nikuoneshe michezo.
Mke wangu, nisikilize. Sawa, nisikilize mke wangu. Hebu punguza hasira. Sawa? Punguza hasira. Unaelewa mke wangu? Zawadi nzuri. Fumba macho.
Zawadi.
Fumba basi mke wangu. Fumba.
Basi.
Fumba basi, fumba mke wangu. Fumba basi. Ah, fumba.
Zawadi.
Fumba, fumba macho. Fumba basi. Tayari.
Nafumba mume wangu.
Au uone kweli?
Sioni, akiamka sioni.
Ah, tulia hapo.
Zawadi.
Fumba macho.
Kwa shangingi wako akakutuma uje kuniletea mimi ma big bomb, si ndio hivyo eh? Mbona nikuta mimi sina akili timamu eh? Unaona mimi chizi? Unaona mimi chizi? Sasa nakwambiaje? Ngumi za judo hazinogi mpaka mkuki. Subiri nikuonyeshe. Yaani unajificha ndani? Huko ndo nitakapoenda kukuonyesha panya wanajifichaga wapi. Yaani leo kitaumana huko ndani. Ama zangu ama zako ndo utakapojua kengele mtu mbadi anatokezea Mbeya au Chunya. Kudadeki. Sasa naye anaingiaje ndani? Ah. Sasa jamani huko mimi naenda kukupiga wewe ndo unaenda kunipiga mimi lakini mume wangu. Ah. Toka basi tuoneshane huku nje. Bwana liwalo na liwe.
Kila siku maugomvi maugomvi kila siku bwana. Nimechoka bwana. Ah. Mambo gani haya?
Kuna nini kaka?
Sisi hapa wewe.
Yaani wewe ngoja nikuoneshe mbele ya huyo dada yako. Usipite.
Mke wangu. Nini hichi? Nini umefanya hichi mke wangu? Nini hichi ulichofanya hapa?
Bahati mbaya.
Bahati mbaya. Mimi naongea wewe unaondoka. Dadangu. Nisamehe. Ah, maisha ndio kila siku. Mimi na mke wangu ni maugomvi kila siku maugomvi.
Kwa hiyo leo mmeona mnifukuze kwa maji, si ndio? Kila siku ninakuja hapa. Leo mmekaa ndani mmekubaliana kwamba mnifukuze na maji, mnimwagie maji ili nitoke siku nyingine sije, si ndio?
Hapana dadangu. Nisamehe tu bure dadangu.
Kwani mwanamke unampendea kitu gani?
Davi. Davi.
Hosana bukole, haleluya, hosana. Hosana bukole, haleluya, hosana. Hosana ni mambo, haleluya, hosana. Hosana ni mambo, haleluya, hosana. Hosana maombi, haleluya, hosana. Yelele, haleluya, hosana. Navanda ke nangaye, asambi bele ngayo, alobi nangaye, zamazali nayo.
Nenda bana.
Nenda kazini mke wangu.
Ah, usiende bana. Kwani kazi unaenda kufanya nini?
Kutafuta hela.
Twende bana, sasa hivi mara ya mwisho mwanangu. Ya mwisho sikwambii tena.
Mke wangu. Toka jana usiku tupo wote.
Sasa jana usiku kitu gani naweza kuwa naenda hata siku mbili? Ah, twende bana.
Lakini mke wangu sinarudi jioni.
Mimi sitaki, twende bana.
Basi sawa. Hiyo staili yako jioni nikirudi.
Eh, sitaki.
Eh. Ah, mke wangu.
Twende bana. Wallahi ya mwisho.
Hapana.
Hapana nini? Afu wewe mimi nakashaanza kuombaomba.
Habari zenu
Hatujaziandika zimepotea.
Ah, mke wangu, Mungu ni waache, sawa?
Wewe unaenda wapi? Mai. Anasema kilichokuleta.
shoga yangu, kwani ni ugomvi eh? Haya bwana, mimi kilichonileta hapa nimekuja kuchukua ile pesa za marejesho. Rafiki yangu mpaka leo hujarejesha pesa za watu, tunafanyaje? Na ndio maana nimekuja ili nichukue zile pesa.
Yaani ndio umekuja huko kukatisha stimu watu. Kisa hela. Hivyo unajua zile hela ndazipata kwenye hela zile. Eh? Angekupoa kwako kwa mfano ndo ningekutimbanga kama vile. Bibi, unanidai hela. Haunidai mapenzi, umesikia? Alafu ukiwa unakuja kwa watu salamu unatoa za wawili. Sio unakuja na mmoja eti habari zako, habari zako niliziandika. Kwani wewe vipi? Aya, hela sina, unasemaje mwalimu wangu?
Unasemaje? Unajibu kirahisi rahisi tu eti sina pesa ya watu. Kweli? Hivi ungekuwa ni wewe? Nakuuliza, ungekuwa ni wewe ungekusanya mtaa mzima kuuchamba. Leo hii rafiki yangu nimekuja kuchukua pesa tu, huo ushauri wa kupeleka huko.
Sasa nakwambiaje? Si unataka ushauri wangu niupelekee huko? Mimi nauleta hapa.
Eti oh, jishikilie, jishikilie, nati umeniachia. Nati umeondoka nazo. Kwa hiyo siwezi kujishikilia. Alafu wewe huo mchezo wako wa kunidai, unidai kwa ustaarabu. Hela nazo mimi nataka nalipa, sitaki na silipi. Umesikia? Kwa hiyo usiniletee mashetani ya pua kujikuna kila masaa. Umesikia? Na vimba kama ninajipula kwapa, nipo kwangu, unasemaje? Mfanye unachotaka wewe na kupanda sasa. So nataka nikupande na kupanda, niko hapa. Amua wewe, unakuna au unakata.
Sikiza nikwambie kitu. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Alafu usijifanye unajua sana kuongea. Unaweza ukawaonea watu wengine, lakini sio mimi. Si unanielewa? Sasa kwa taarifa yako, hiyo pesa utarudisha. Taka usitake, hiyo pesa unairudisha. Hata usiponipa hiyo fedha, naenda kuwachukua watu wangu huko, tunakuja nao, tunachukua vitu vyako vya thamani ambavyo vitaweza kuturudishia pesa zetu.
Karibuni, nawakaribisha. Si mnataka kubeba vitu? Mnataka kubeba? Njooni mbebe. Nasimama hapa mlangoni. Hapa mlangoni. Afe kipa, afe beki. Si mchezo wa Alikiba unauweza? Wanyoo, si unauweza? Njoo, utatimbangwa wewe. Alafu sasa ngoja nikwambie, mimi nina jeshi langu la umoja tu, tupo mimi na mume wangu. Msione tunavyopigishana makelele mtaani ukajua sisi hatupendani. Tunapendana kinaga ubaga. Sasa jilete na hizo sikuna zako kama vile mlokole ulokosa injili, uje hapa nyumbani kwangu. Nitakuonesha mashahidi wa Yehova wapoje. Kafiri ulokosa pa kuisimilikia ukaja kwangu mimi. Sikiza nikwambie. Alafu walokole wote walokoka siku hizi wavae magauni mekundu. Magauni mekundu ni ya Valentine. Shoga upo? Kwa katafute kazi ya kufanya.
Acha kukalili wewe. Umenisikia wewe? Umenisikia?
Ndio nakwambiaje? Sikupi hela. Yule ka Bob Marley.
Za kwako. Alafu sikiza nikwambie, usifanye kama umeniweza. Hujaniweza bado. Wewe ni mtoto mdogo sana. Subiri kwanza siku tutakayokuja hapo utalia wewe na mme wako. Mtalala chini siku hiyo. Usizanie kama mbavu wewe. Lione kwanza. Eti nguo yako nyekundu nyekundu ya inakuhusu? Inakuhusu? Si itafute yako. Au unanionea wivu? Mwanamke mzima unakaa nje na kanga. Hauoni hata haya.
Sasa hizi
Salama tu, vipi kwema?
hakuna wema wowote.
Kwa nini unasema hivyo?
Hivi nikuulize swali. Wewe kwenye ile nyumba yangu ulichangia hata hela tofali?
Ah, da Kengele. Watu tumefikia huko tena.
We koma wewe. Dada yako mimi ni dada yako, tumezaliwa tumbo moja. Tena shindwa na ulegee, ishi hapo hapo. Eti dada yako we, sina udada kwenye nyumba yangu. Wakati mama yangu ananigaia ile nyumba wewe ukuwepo. Unaelewa? Hujui mama yangu alijichanga vipi mpaka akapata hela matofali akajenga nyumba. Kwa hiyo naomba ukae utulie. Linapofika swala la mimi kurejeshewa hela yangu ya kodi, nataka hela ya kodi, sitaki Kiswahili. Kama Kiswahili mwenyewe nakiweza, nikitaka kuongea Kichina shinshwa. Umesikia? Usiniletee makuzi kwenye nyumba yangu. Nimekuja siku ya kwanza umepiga chenga, ukajikuta wewe mayele. Nimekuja siku ya pili ukapiga ya Aucho. Sasa leo nataka kupiga ya Kagere. Nakwambiaje? Nataka hela yangu. Hapa sibandui wala sing'oki. Naomba hela yangu.
Hata pia da Kengele, mimi pia nikopo nakutafuta. Ndani ya siku mbili nadhani hata misiku zangu uliziona. Nilija kutafuta lakini pia nimekukosa. Sasa kuna kitu kimoja, tusifike katika hatua mbaya zaidi. Mimi na wewe bwana ni familia, kwa sababu mimi nakaa katika nyumba yenu.
Eti mimi na wewe familia. Familia ipi wewe? Familia ipi? Kwenye ukoo mwa Kilasa wewe upo? Familia gani wewe upo? We! Usiniletee kwanza, kwenye familia yetu hamna watu warefu. Minazi na michongoma vipi na wapi? Wewe ni tu wewe. Nataka hela yangu. Kwenye masuala ya ufamilia hapa hakuna.
Ninachotaka ni hela yangu. Kachimbe ung'oe, nataka hela yangu. Usiniletee mimi hapa na hilo jiji lako utafikiri unataka kuimba nyimbo za Diamond.
Dakengele, hapa kwenye unavyoniona sasa hivi, mimi nikopo napandisha juu kwa jamaa huko na mdai pesa zangu. Alinedi atanegea jioni hii. Kwa naomba nipandishe huko. Nitaporudi mimi nitapitia nyumbani, nitakupa majibu yote ambayo nimepata huko juu.
Sasa sikia. Hapa naona Kiswahili kisha kwa kingi. Unavoenda hapa nakupa masaa hayo mawili. Mimi mwenyewe nimetoka kuanzishiwa vulumati huko. Nadaiwa hela marejesho. Umesikia? Yaani sijaja hapa, sijaja na akili zangu timamu. Nimekuja hapa na hela za uchizi wangu wote. Yaani akili za uchizi wote nimekuja nazo hapa. Sasa sikiliza. Nenda kwa huyo mwenye hela zako. Sijui umemkopesha, sijui umemgaia, sijui umemshikia, amekumpa kushikie, mimi sitaki kujua na yanihusu. Ukishafika huko jioni naitaka hela yangu. Hujaileta na utimba. Na nikiutimba wewe tajua kwa ajili gani paka la bali vuti bangi ila limecharuka. Tena habari za kuja pale nyumbani unaishia kule getini kwenye michongoma, alafu unasema eti sijakuona wewe. Sasa njoo tena kwenye michongoma, nina kamera zangu, utanijua.
Dakengele, ulikuwa uendi huko.
Yaani ninachokubali sana rafiki yangu ambaye ninapokuita unafika kwa wakati. Lakini licha ya yote hayo ndugu yangu, si unatambua yule mwanamke ambaye nilikuwa nakwambia kila siku jinsi gani ninavyompenda?
Ah, namkumbuka.
Ya Everest ndio mwanamke ambaye nilikwambia, lakini licha ya hivyo, jana bwana aliniacha pale dukani. Kaniacha nimwangalizie vitu vya pale dukani kwake alipofungua mgahawa. Nimekaa we. Lakini huwezi amini yule mwanamke hajatokea mpaka umefika muda ule giza linaingia. Mimi nafunga peke yangu kile kibanda chake na mpaka sasa hivi funguo ninazo. Okay, licha ya hivyo. Sasa unajua Everest ninavyompenda eh? Alafu na ule kuna mwingine sasa ambaye mimi ananipenda. Lakini mpaka sasa hivi nashindwa niamue nini rafiki yangu. Sijui unanishauri vipi hapo.
Basi una nafasi mzee. Pita naye mzee, unaogopa nini? Jamaa bwana. Wewe vipi wewe balia? Nafasi kama hiyo unaiacha mzee? Ah, mwanangu niko mimi wa zamani. Kama kishada.
Yaani unachotaka kumaanisha kwamba mimi nitembee nao wote, si ndio? Lakini rafiki yangu, unajua kwamba jinsi gani kila mtu ana moyo eh? Mimi naweza nikatembea naye mara moja au mara mbili, alafu nikaachana naye, alafu uweze ukashangaa kwamba yeye akawa ameshanipenda. Tayari tunazalisha maumivu kwenye moyo wako. Sio kashangaa kila mtu akabaki na maumivu, alafu mimi sipendi kumuumiza mwanamke au sipendi kumuumiza mtu yoyote katika mahusiano.
Ah, sasa hivi kuna yaani sasa hivi dunia sasa hivi kuna leo kupendana. Haina hiyo mzee. Shauri zako. Kwa nafasi kama hiyo una leo. Pita nao mzee, mimi nakwambia pita nao, usiwaache. Wamekuja wenyewe hapa. Ah, sio nafeli wapi jamaa?
Sawa, lakini ngoja nijitahidi nilifanyie kazi, lakini siko hivyo. Maana yule mwanamke alikuwa kila siku akinifuata na kunielezea hisia zake jinsi gani anavyonipenda, na mara nyingi pia nilikuwa nikimzuia na kumkataa kabisa na kumfokea, lakini mwanamke yule hanielewi. Okay, haina shida, ngoja mimi nilifanyie kazi.
Haya bwana, mimi nishakupa ushauri wangu. Sawa, kama utazingatia fresh.
Sawa, talifanyia kazi. Ngoja Mimi mwenyewe niende nikafanye fanye huko kazi nyingine ambayo kuna kazi ambayo nilikuwa nataka niende kaifanya.
Bukole, haleluya, hosana. Hosana bukole, haleluya, hosana. Hosana ni mambo, haleluya, hosana. Hosana ni mambo, haleluya, hosana. Hosana maombi, haleluya, hosana. Yelele, haleluya, hosana. Navanda kina ngaye, asambi mbele ngayo, alobi na ngaye, zamazali nayo, navanda kina ngaye.